Amechukua, ameweka, wa. E bwana, Pink Lion, niite Simba wa Pinki ndo jina langu. Pindi tu pale ambapo utaweza kuona sauti hii hapa, ujue kwamba ndo mimi hapa. Na mimi bwana ni mmoja kati ya watu ambao nikiamuaga kufanyaga mambo yangu basi hufanyaga tu, na najua kabisa nakosha watu wengi na watu wengi wananikubali sana, kama vile ambavyo mimi nimekuwa nikikubali watu wangu ambao wamekuwa wakinipenda, lakini pia wamekuwa nikinifuatilia sana update zangu za hapa na pale. E bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuhappen katika social media tofauti tofauti ni baada ya ALIKIBA King Kiba bwana kuweza kushindwa kujizuia kabisa kwa mtoto wa Diamond Platnumz. E bwana, yule tunaweza kumuita mtoto wa Diamond Platnumz ambaye ni Zuchu, kutokana na vile ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akitoa malezi mazito sana, lakini pia amekuwa akimpa priority kubwa sana Zuchu kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akiamini kabisa kwamba Zuchu ni mmoja kati ya wasanii ambao ni wataratibu sana, lakini pia Zuchu ni mmoja kati ya wasanii ambao amekuwa akimkosha sana Diamond Platnumz. Na Diamond ni mmoja kati ya watu ambao hupenda sana watu ambao wana respect na wana nidhamu, lakini pia asingeweza kupenda mtu ambaye hana nidhamu kwa upande wake. So Zuchu ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa na nidhamu sana na amekuwa akiaminika kabisa kwamba angeweza kufanya mambo makubwa sana. Definitely kweli Zuchu ameweza kufanya vitu vingi sana na ameweza kuweka respect kubwa sana katika lebo ya Wasafi, lakini pia kwa Diamond Platnumz Simba. So bwana ALIKIBA ni kama vile ameweza kujizuia kwa Zuchu, na ALIKIBA anaonekana ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Zuchu, na ameona ni vyema sana kama yeye angeweza kuwa karibu na Zuchu basi ingeweza kuwa kitu kikubwa sana. Lazima tu uelewe kwamba moja kati ya vitu ambavyo ALIKIBA aliweza kufanya kwa Zuchu ni baada ya kuimba nyimbo ya Sukari ya Zuchu, lakini pia kuonekana kabisa yupo very very romantic kwa Zuchu, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kiliweza kuleta maswali mengi sana na watu wakiamini kabisa kweli ALIKIBA atakuwa amempenda sana Zuchu na atakuwa amemuelewa. So the way ambavyo watu wamekuwa wakipelekea ni kwamba ALIKIBA ni moja kati ya watu ambao pia wanajua mziki mzuri, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wana respect sana kila kitu ambacho kipo kwa upande wake yeye, lakini pia na wasanii wenzake, na ndio maana ALIKIBA akaamua kuonyesha respect kwa Zuchu. Lakini bwana, imeenda kwenda viral na watu wa karibu wa ALIKIBA wameweza kufunguka mengi na wameweza kuongea siri nzito sana kwamba ALIKIBA ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kwenda DM kwa Zuchu na kuweza kumtongoza Zuchu. Na kitu hicho hapo bwana, unaweza ukachukulia vyovyote wewe unavyochukulia, lakini lazima uelewe tu kwamba ALIKIBA ni mmoja kati ya wasanii ambao ni wakubwa, lakini pia ni mmoja kati ya wasanii ambao pia wana hisia kama binadamu wengine walivyokuwa na hisia. Kwa hiyo swala la yeye kuweza kumtongoza Zuchu ni jambo la kawaida sana, kwa sababu as a man angekuwa na matamanio na matamanio yake pia yangeweza kumwisha kama angeamua kuhakikisha kwamba kweli matamanio yake anapeleka ile sehemu ambayo yeye ameweza kupenda. Na ALIKIBA ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa kuweza kumpenda Zuchu na ameweza kuappreciate kile kitu ambacho Zuchu anacho, na ndio maana ALIKIBA ameona e bana isije ikawa mengi. Lakini pia lazima uelewe tu kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao hata kama ingekuwa vipi, je, angekubali kweli Zuchu aweze kuwa kimahusiano na ALIKIBA? Kitu ambacho kusema za ukweli ni big no, kwamba Diamond Platnumz asingeweza kukubali hata siku moja eti ALIKIBA aweze kuwa karibu na Zuchu au aweze kuwa kimahusiano na Zuchu. Amechukua, ameweka, wa. E bwana, Pink Lion, niite Simba wa Pinki ndo jina langu. Pindi tu pale ambapo utaweza kuona sauti hii hapa, ujue kwamba ndo mimi hapa. Na mimi bwana ni mmoja kati ya watu ambao nikiamuaga kufanyaga mambo yangu basi hufanyaga tu, na najua kabisa nakosha watu wengi na watu wengi wananikubali sana, kama vile ambavyo mimi nimekuwa nikikubali watu wangu ambao wamekuwa wakinipenda, lakini pia wamekuwa nikinifuatilia sana update zangu za hapa na pale. E bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuhappen Katika social media tofauti tofauti ni baada ya ALIKIBA King Kiba bwana kuweza kushindwa kujizuia kabisa kwa mtoto wa Diamond Platnumz. E bwana, yule tunaweza kumuita mtoto wa Diamond Platnumz ambaye ni Zuchu, kutokana na vile ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akitoa malezi mazito sana, lakini pia amekuwa akimpa priority kubwa sana Zuchu kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa akiamini kabisa kwamba Zuchu ni mmoja kati ya wasanii ambao ni wataratibu sana, lakini pia Zuchu ni mmoja kati ya wasanii ambao amekuwa akimkosha sana Diamond Platnumz. Na Diamond ni mmoja kati ya watu ambao hupenda sana watu ambao wana respect na wana nidhamu, lakini pia asingeweza kupenda mtu ambaye hana nidhamu kwa upande wake. So Zuchu ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa na nidhamu sana na amekuwa akiaminika kabisa kwamba angeweza kufanya mambo makubwa sana. Definitely kweli Zuchu ameweza kufanya vitu vingi sana na ameweza kuweka respect kubwa sana katika lebo ya Wasafi, lakini pia kwa Diamond Platnumz Simba. So bwana ALIKIBA ni kama vile ameweza kujizuia kwa Zuchu, na ALIKIBA anaonekana ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Zuchu, na ameona ni vyema sana kama yeye angeweza kuwa karibu na Zuchu basi ingeweza kuwa kitu kikubwa sana. Lazima tu uelewe kwamba moja kati ya vitu ambavyo ALIKIBA aliweza kufanya kwa Zuchu ni baada ya kuimba nyimbo ya Sukari ya Zuchu, lakini pia kuonekana kabisa yupo very very romantic kwa Zuchu, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kiliweza kuleta maswali mengi sana na watu wakiamini kabisa kweli ALIKIBA atakuwa amempenda sana Zuchu na atakuwa amemuelewa. So the way ambavyo watu wamekuwa wakipelekea ni kwamba ALIKIBA ni moja kati ya watu ambao pia wanajua mziki mzuri, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wana respect sana kila kitu ambacho kipo kwa upande wake yeye, lakini pia na wasanii wenzake, na ndio maana ALIKIBA akaamua kuonyesha respect kwa Zuchu. Lakini bwana, imeenda kwenda viral na watu wa karibu wa ALIKIBA wameweza kufunguka mengi na wameweza kuongea siri nzito sana kwamba ALIKIBA ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kwenda DM kwa Zuchu na kuweza kumtongoza Zuchu. Na kitu hicho hapo bwana, unaweza ukachukulia vyovyote wewe unavyochukulia, lakini lazima uelewe tu kwamba ALIKIBA ni mmoja kati ya wasanii ambao ni wakubwa, lakini pia ni moja kati ya wasanii ambao pia wana hisia kama binadamu wengine walivyokuwa na hisia. Kwa hiyo swala la yeye kuweza kumtongoza Zuchu ni jambo la kawaida sana, kwa sababu as a man angekuwa na matamanio na matamanio yake pia yangeweza kumwisha kama angeamua kuhakikisha kwamba kweli matamanio yake anapeleka ile sehemu ambayo yeye ameweza kupenda. Na ALIKIBA ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa kuweza kumpenda Zuchu na ameweza kuappreciate kile kitu ambacho Zuchu anacho, na ndio maana ALIKIBA ameona ebana isije ikawa mengi. Lakini pia lazima uelewe tu kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao hata kama ingekuwa vipi, je, angekubali kweli Zuchu aweze kuwa kimahusiano na ALIKIBA? Kitu ambacho kusema za ukweli ni big no, kwamba Diamond Platnumz asingeweza kukubali hata siku moja eti ALIKIBA aweze kuwa karibu na Zuchu au aweze kuwa kimahusiano na Zuchu.